Kuna falsafa wanasema ukienda kwenye kijiji ukajenga bomba la kijiji bila wanakijiji kuchangia, alikai wiki litahujumiwa, litavunjwa. Kwa sababu kila mwanakijiji anasema sio lake. Watasema la mwekezaji au la NGO au la serikali. Kwa hiyo ni bora serikali uchangie 80%, wanakijiji wachangie 20%. Ile 20 yao watakuwa na uchungu, watalilinda wao. Kweli si kweli? Kwa hiyo kwa sisi kushirikiana wana Chadema, kila mmoja mwenye shilingi 10 yake, shilingi 20 yake, ndio imefanya ofisi hii tunaiona kila mtu anaimiliki, si ndio? Tungesema mimi nimeanzia msingi mpaka juu mpaka kila kitu. Kuna siku ningesema ili jengo langu ondokeni. Siku mmeniuzi hapa, nimegombea kitu hamjanipa, nasema sasa kwenye ofisi tokeni. Si ndio? Lakini kwa mali hii na kwa kila mchango wa kila mtu, hakuna mtu atasema jengo langu, ni jengo letu. Na hata kiwanja ndio maana kimekabidhiwa chama makao makuu. Sisi wote tunatumia tu baada ya chama kupewa. Kilichopewa ni Chadema, hakupewa mtu mmoja kwa jina lake. Imepewa Chadema. Sisi wana Chadema tunanufaika kwa sababu ya Chadema ni chama chetu. Peoples. Sasa basi, leo nimekaa hapa na viongozi baadhi, nikawaambia kwanza ni imani yangu kwa uongozi mpya, kazi wanapiga, wanajitahidi, naona vikao vinafanyika. Mara kadhaa nikipiga simu naambiwa tuko Msewe tuna kikao. Kwa hiyo nikaona kama watu wanatumia ofisi kwa spidi hii kwa uongozi huu mpya, tuwaunge mkono kwa kuwatengenezea ofisi yao, wajisikie raha wanapofanya vikao vyao. Kwa hiyo kazi na uwajibikaji wa uongozi mpya ndio umesababisha na sisi tuendelee kutia nguvu ili ofisi iwe vizuri. Lakini vile vile tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Si vizuri sehemu ambayo tutakuwa ni center, maana mwaka huu hamna uchaguzi. Sisi utani ya chama uchaguzi ushaisha, si ndio? Uchaguzi mwaka huu uliopo ni serikali. Kwa hiyo kuna jukumu kubwa la kuhakikisha tunashinda mitaa yote 47, 48 ya jimbo la Ubungo. Na vikao hivyo, mikakati hiyo itakaliwa hapa. Sasa wanaokaa kwenye mikakati wasisingizie mbu, wasiseme wanaogopa nyoka, wasiseme giza. Hivyo vitu vyote tutavimaliza sasa hivi, sawa sawa. Kwa hiyo mimi leo mchango wangu awamu ya pili, maana sio mchango wa kwanza. Awamu ya pili imerudi na kishindo kuhakikisha ndani ya siku 10 tunamaliza hii ofisi yote. Fundi yuko wapi yule? Fundi ujenzi, njoo njoo njoo. Peoples. Huyu bwana ndo nimemkabidhi kandarasi ili tusije sababu mafundi kutoka wapi na nini. Kaja kaona, kaomba mchanga, mchanga ule pale. Kaomba cement, cement hii na nyingine tumelipia pale, ukihitaji itaendelea kuja. Tuna magrili hapa ya nyumba nzima yatawekwa kesho, tutatoa toa mambao haya. Ametuahidi kazi ya plasta kupendezesha nyumba inyoke safi. Atatumia siku 3. Siku 3 au 4 bwana? Siku 4.
Ameweza.
Kwa hiyo siku 4 atamaliza kupiga plasta ndani na nje, patanyoka vizuri safi. Sawa sawa? Na vifaa vyote tumemwagia hapa, kazi kwake. Lakini vile vile tunaye hapa fundi mwingine pale wa welding amefanya hii kazi ya chuma nzuri. Kazi yake atasimamia kuhakikisha yanafitishwa yote hiyo siku ya kesho. Kwa hiyo tunataka tukija wiki ijayo hapa tukute magrili yapo, plasta ipo, milango ipo, sawa sawa. Nimewaambia wakimaliza haraka haraka tumalize na vioo na tiles, tumalizane hapo kabisa. Hii pause. Hii pause. Kwa hiyo story tena ya ofisi hapa tunaifunga. Sawa sawa. Hii story ya ofisi tunafanyaje? Tunaifunga, hakuna kitu tutadaiwa. Iwe sasa tunabaki sisi kupiga kazi. Na hiyo milango ya ofisini ambao nayo itawekwa vizuri. Sawa sawa. Kwa hiyo tunamaliza hao mabwana wamalize kazi zao ili mtu wa kioo madirisha ya vioo nayo yakae vizuri. Sasa ofisi ionekane. Alafu sasa mwenyekiti, kazi itakuwa kwako. Mimi nikikukabidhi jengo, nitakukabidhi na rangi tayari, tiles tayari, madirisha na milango. Baada ya siku 10 nitamkabidhi mwenyekiti ile jambo nimemaliza. Nyinyi sasa mtaamua mumuite Mbowe, tupige mkutano hapo, tuweke jukwaa, Fanye mkutano mkubwa wa hadhara kama uzinduzi ni nyinyi, tutapanga siku nyingine, lakini mimi baada ya siku 10 nitarudi hapa, hata bila watu wengine, kama mtu akuwepo haina shida, ila nitarudi kumkabidhi mwenyekiti jengo lake kwamba tumekuja na timu, tumelishambulia wiki 2, tumemalizana nalo, kazi kwenu ya kujenga chama. Lakini vile vile wanasema charity begins at home, Wanyakyusa. Sawa sawa, eh? Kuna msemo wa Kinyakyusa unasema charity begins at home. Na hii ni kiashiria kwamba Ubungo jukumu hili ninalomalizana na nyinyi sio kwamba ndo nimemaliza majukumu yangu. Naenda Kibamba wiki ijayo. Nimeongea na mwenyekiti wa Kibamba, niliongea vile vile na Mnyika. Wao kule hawana ujenzi, wana kiwanja, wanapambana kukikomboa, shalipa nusu bado nusu. Nikaambia mngekopo mmekimaliza tungepambana tumwage hata tofali na wao na boma lao, lakini ngoja tukatie nguvu kwenye kiwanja tuhakikishe tumemaliza deni ili kiwe cha kwao. Kwa hiyo mimi na marafiki zangu tutachangishana, wiki ijayo tutaenda kukabidhi tutachopata chochote ili kupunguza lile deni la kiwanja ili kumalizana nao. Tukitoka hapo, nimepata mwaliko hapa mwenyekiti wa Pwani Kusini Hanifa ameniambia kule kwao Mkuranga sio wana kiwanja kule wanahitaji ofisi. Kwa hiyo ninachojaribu kuelezea, tukimaliza Ubungo sio kama tumemaliza biashara yetu, bado chama kinatudai, sawa sawa eh? Sisi wengine mkituona hivi tukipendeza ni sababu ya Chadema, tukinenepa sababu ya Chadema, tukioa ni sababu ya Chadema, tukila tukashiba ni sababu ya nini? Kitu pekee tunayo tukaitendea haki Chadema ni kukilipa fadhila kwa kisha kwanza kinaimarika, lakini pili kinakuwa kikubwa zaidi ili wengine nao wafaidike na hiki chama. Ndio maana leo tukiona kuna mtu anagusagusa waya kuharibu chama tunamwangalia jicho baya sana. Mimi inawezekana nimeshakuwa meya, si ndio? Nitasema nimekula matunda, na matunda yenyewe kuwa meya miaka 5 nimepewa gari na serikali ya CCM. Prado mpya 0 kilomita. Ina bendera, mafuta bure. Nikikumbuka tu rafiki yangu nilisoma naye shule ya msingi naenda kumsalimia na gari ya manispaa. Sasa wewe hujafaidi hata pikipiki tu bado hujapewa hata mafuta. Sisi tumeendesha hao magari, tumeendeshwa, tumepewa ofisi na viyoyozi kwa sababu ya hiki. Sasa natakiwa sisi tuliopita kwenye umea apatikane meya mwingine katika kata zetu, naye aonje matunda ya nini?